Baada ya kumalizana na Haji Mnandi JR, sasa ni zamu ya mzee wangu Mzee Malinyi. Mzee Malinyi, shikamoo.
Marahaba, habari za kwako?
Salama kwema?
Kwema ndugu yangu.
Idi Mubarak.
Idi na mfarizina.
Kwema kabisa.
Kwema.
Mambo yanaenda vizuri.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Ramadhani imeisha salama.
Ramadhani imeisha salama na leo unakuta mvua. Mwenyezi Mungu ametia baraka zake, mvua imenyesha, joto limepungua, mambo yote yanakwenda burudani
Idi imekuja na baraka ya mvua.
kabisa.
Mzee Malinyi, tuanze kwanza siku ya Jumaa, siku ya tarehe 2 ambayo ni siku ya kesho katika nchi ya Misri pale utakuwa na kibarua kigumu kabisa katika la kombe la shirikisho ukicheza dhidi ya Almasry Simba Sports Club. Kwanza mchezo unautazamaje huo?
Mchezo unasema utakuwa mgumu, mchezo utakuwa mzuri na si mchezo rahisi. Sisi kama Simba karibuni mechi zote zote tunazocheza safari hii nyingi tunatabika sana, na nafikiri hata mchezo wa kesho tutatabika sana. Sawa, hasa kipindi cha kwanza pengine kama hatutakuwa tuko sawa sawa, lakini nafikiri mara nyingi mwalimu wetu huwa kipindi cha pili huwa anajua timu ile ameisoma inacheza mchezo gani, wachezaji wetu kwa kutumia nguvu zao kubwa, kwa sababu tuna nguvu na tunajua, kwa sababu swala la kutabika kwenye mechi zetu ni kawaida, kwa sababu ya ukubwa wetu ndio unatufanya tutabike sana kwenye hizi mechi. Hatuna mechi rahisi sisi kesho, lakini na imani kabisa wachezaji, jeshi tulilotuma Cairo linakwenda kupigana kufa na kupona, iwe isiwe, tushinde au draw, lakini hata fungua mtu, kazi tunakuja kumaliza nyumbani.
Lakini Mzee Malinyi, taarifa zilizokuwa Misri zinasema kuwa kuna wachezaji watatu wa Simba Sports Club wanaonekana kama kufanyiwa figisu figisu hivi na wenyeji wenu. Wewe taarifa hizi unazionaje?
Swala la filigisu kwenye mpira wa Afrika ni swala la kawaida sana.
Wanatakiwa kapimwe wachezaji hawa watatu.
Wakapimwe nini? Wanataka wakapimwe nini? Ukimwi, corona au nini? Maka tujui wakapimwe nini. Sasa hilo si alitutishi. Tulikwenda Morocco kwenda kucheza nafikiri na FC Berkane au nafikiri na Wydad Casablanca. Nafikiri zilikuja mbiringe mbiringe nyingi tu, tukazuiwa pale. Pakawa pana pressure kubwa kwenda mji mwingine kwenda kucheza mpira ule. Lakini tulihakikisha tuliwaleta wajumbe wa CAF wakaja pale, madaktari wa CAF wakawapima na tukawa salama, tukaenda kule tukapiga mbungi kubwa na Wydad Casablanca.
Hii nyinyi haiwasumbui.
Hilo halitusumbui. Vitu kama hivi pengine vitamsumbua huyu nyuma mwiko au Mtibwa ambao hawana mazoea na mashindano haya. Sisi tumeyazoea mashindano tangu miaka 50 huko chini. Sawa? Simba inapokwenda popote pale, filigisu lazima ipate. Nimekuambia hakuna mechi inayocheza Simba isiyopata tabu. Kwa sababu ya ukubwa wetu ndio unautupa shida huo. Lakini sasa tumeshavizoea vitu hivyo. Wao walete filigisu, wasilete filigisu, wafanye nini? Sisi tunakwenda kucheza mpira. Matokeo yataamuliwa ndani ya dakika 90 kwenye pitch kesho saa 1 usiku.
Mzee Malinyi, katika mechi 8 za Simba Sports Club walizocheza la kombe hili la shirikisho mpaka sasa, ukianzia na Al Hilal Tripoli, ukija na zile mechi za hatua ya makundi, Simba Sports Club kwenye ukuta wake tumezoea kumuona Abdulrazak Hamza pamoja na Che Fondoh Malone wakijenga partnership ile. Lakini sasa Che Fondoh Malone anaumwa, anaonekana nafasi yake kuchukua Chamuka Labwa. Na Chamuka Labwa nafasi kubwa hapewi. Baadhi ya mashabiki wa Simba wamekuwa hawana imani naye kutokana na wengi wanasema ni mzito, kasi hana. Hii kwako haikupi mashaka kuelekea mechi ya kesho?
Mimi hainipi shaka, niwaondoe shaka wana Simba wote, Afrika, sawa sawa, Afrika ama wana Simba wote duniani, hakuna shaka. Chamuka Labu kama angelikuwa mbovu asingesajiliwa kwenye timu kubwa kama ya Simba. Simba ni timu kubwa. Waliofanya usajili akina Kristo Magoli wameliona jicho la yule mchezaji, alikuwa MVP beki bora Ivory Coast. Ligi ya Ivory Coast ni ligi kubwa, ligi inajiuza, ligi na wachezaji wanaojiuza kwenda Ulaya wengi kuja hapa. Kwa hiyo mimi na imani kabisa yeyote tuliyomsajili ndani ya kikosi cha Simba atakapopewa namba na mwalimu, atakapomwamini, atakwenda kuitumikia timu vile hasa ipasavyo kama tunavyotaka itumikie.
Simba Sports Club hii ni robo ya fainali yake ya 6 kuingia ukijumlisha ile kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa. Lakini katika robo fainali 5 zilizopita ndo amekuwa akiishia hapo hapo. Robo fainali imekuwa kizingiti kikubwa mpaka mmepewa jina mnaitwa mwaka robo. Na matumaini ya viongozi wa Simba Sports Club, hata msemaji wenu Ahmed Ally anasema Simba Sports Club wanataka mwaka huu malengo yenu ni kufika nusu fainali, kutoboa robo fainali, kuingia nusu fainali na ikiwezekana kulichukua kombe lenyewe. Kwa kizingiti hiki cha Almasry, mnaona Simba Sports Club mna nafasi ya kuweza kuvuka hapa?
Nafasi ipo. Hii mambo ya mwaka robo haya ni matani tu za utani wetu wa Kariakoo sisi na Simba na Yanga. Huu ni utani tu kwa sababu kufika robo mara 6 hakuna timu yoyote duniani Iliyokwenda kuchukua kombe la klabu bingwa mara moja likachukua. Wote wakina Arsenal, sio wakina Real Madrid, wakina Barcelona, wakina AC Milan, wakina sio Ajax wana struggle sana. Leo PSG ameshafika robo mara ngapi? Na hajafika hata nusu. PSG ya Ufaransa na usajili wote anaofanya ule pale. Mimi kwa takwimu zangu mpaka sasa PSG pengine hizo robo au nusu ameshafika hata mara 8 PSG ile pale, na usajili mkubwa kati mpaka kina Neymar kina nani, na bado hajafika huko kwenye nini. Sasa kwa hili ni jambo la kawaida.
Kwa Simba kama PSG.
Hili ni jambo la kawaida. Hili ni jambo la kawaida. Huwezi ukafika fainali moja kwa moja kama alivyofika nyuma mwiko. Alizikuta timu nyingi mbovu. Alikuta ligi ile mbovu, timu nyingi zilizoingia msimu huu zilikuwa mbovu. Asitegemee Simba anakutana mechi zote anazocheza, unazosema amefika robo finali mara 6, amekutana na timu ambazo usajili wake ulikuwa mkubwa kushinda Simba. Tumekutana na Kaizer Chiefs, usajili wa Kaizer Chiefs ulikuwa mkubwa kushinda Simba. Tumekutana na wale Orlando Pirates, usajili wa Orlando Pirates ulikuwa mkubwa kushinda Simba. Sasa wao wanasema nini? Maana yake kufika vile ndio inanifanya mimi sasa ili niangalie, je, mwaka huu kwa nini nimeishia robo? Niongeze sehemu fulani, niongeze ili niweze kusonga mbele. Hiyo wala sio shida. Hiyo sio shida. Tunakwenda kupiga na Almasi, tunaitaka nusu kwa uvumba na ubani. Jeshi letu tumelituma kule, linakwenda kufanya kazi yake kubwa ya kuipeperusha bendera ya Tanzania. Sawa, tumewaagiza iwe isiwe, tunataka matokeo ya ushindi. Tunataka matokeo ya ushindi. Ama la sivyo tupate sare, turudi hapa tuje tumalize shughuli. Watu wa 12 tuko hapa kuja kumaliza shughuli watu wa 12.
Mzee Malinyi, mzungumzaji wangu aliyepita Mohamed Makawila alisema kuwa Simba Sports Club mnapaswa kujifunza kwa Young Africans kucheza robo fainali, kwa sababu wao walishafika fainali ya kombe la shirikisho, walivuka katika hatua robo fainali, kombe ambalo nyinyi ndio mupo sasa hivi. Lakini hata msimu uliopita walicheza vizuri robo fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns, timu ngumu kabisa kutoka pale Afrika Kusini, lakini nyumbani dimba la Benjamin Mkapa walitoka sare bila kufungana, lakini pale Afrika Kusini Young Africans waliweza kukataliwa goli lao, lakini baadaye wakaja kutolewa. Kweli Simba Sports Club nakubali kujifunza kwa Young Africans kufuzu kupita katika hatua robo finali?
Si kweli, yeye ndiye anatakiwa ajifunze kwa Simba Sports Club kwa sababu ameingia klabu bingwa safari hii, ametoka. Sawa, hata robo hakuingia. Shalewa, mimi nimeingia mara 4 mfululizo klabu bingwa. Klabu bingwa ameingia safari hii, yeye hata robo hakuingia. Sasa nani ajifunze kwa mwenzie? Nijifunze mimi niliofika robo mara 4 au huyu ambaye hakwenda robo? Anataka kujifunza kwa mwenzie nani? Haya ni maneno ya kishabiki. Haya ni maneno ya kishabiki. Yeye ameleta ushabiki wa timu yake, sio kumkatalia. Haya ni matakwa yake na ni mapenzi yake. Huwezi kumkatalia. Sawa? Kwa sababu ili mradi hajavunja sheria ya kutukana au kuivunja sheria. Mimi nasema sisi, yeye ndiye anataka ajifunze kwetu sisi. Yanga atakuwa kujifunza kwa Simba Sports Club msimu ujao kwamba mwendo wa kufika robo klabu bingwa unatakiwa nifanye hivi, nifanye hivi. Mimi hii anayosema yeye, mimi nimefika 93 finali. Nimefika 93 finali na nimeleta hapa kombe watu wameliona hapa. Ile lilibadilishwa jina tu, lakini kombe ndio hilo hilo.
Naye kafika finali 2023.
Sawa sawa. Nimefika finali na kombe ni hapa mwaka 93.
Naye kafika finali 2023.
Sasa sawa, sikajifunza kwangu mimi ndio kafika 23 baada ya 93 kuvaa medali pale na kombe liliondoka bahati mbaya kwa sababu usajili wangu, wenzangu walikuwa na usajili mkubwa zaidi pale kwenye finali, ilibidi wanizidi kidogo, kombe likaondoka. Kwa hiyo yeye nafikiri amejifunza ile, naye kafika finali. Alitakiwa na yeye ajifunze sasa. Simba amefikaje?
Lakini mpira umebadilika mzee Malinyi.
Sawa, mpira kama mpira umebadilika, alitakiwa ajifunze kwenye hii sasa. Je, Simba anafikaje robo finali mara 4 mfululizo klabu bingwa? Yeye mbona hakuingia robo finali? Sasa hapa kajifunza au kaferi? Yeye na mimi nani kaferi? Nani mimi nikajifunza kwa mtu aloferi? Yaani mimi nikajifunza kwa mtu aloferi. Haya ni maneno ya kishabiki kwenye kahawa. Tuzungumze tu ushabiki na mapenzi yetu. Lakini bado ugiant wangu utabakia kuwa pale pale. Mimi sijifunzi kwa mtu. Sorry. Mimi sijifunzi kwa mtu. Sawa sawa, hasa kwa timu za hapa nyumbani. Mimi najifundisha kwa kina El Ahly, najifundisha kwa Zamalek, najifundisha sawa sawa kwa Mamelodi Sundowns, sawa, najifundisha kwa Wydad Casablanca, TP Mazembe ambao waliopata mafanikio zaidi na kuchukua makombe haya. Najifundisha kwa vilabu vikubwa duniani, akina PSG, akina Real Madrid, akina Barcelona, sawa sawa, akina AC Milan, akina Bayern Munich. Sawa?
Ndio unachukua mafunzo huko.
Ndiko wanachukua mafunzo kule. Lengo langu kubwa kabla ya miaka 5 hii hapa, kutoka hapa sasa hivi 2025 mpaka 2030 au 31, nafikiri pengine rais ajayo ama ikiwezekana kanijalia hata rais huyu, kama ninavyosema kila siku kwamba tunataka siku tumuamshe usiku. Waziri wa michezo ampigie simu usiku, mheshimiwa, simu yake inalia, waziri wa michezo, kuna nini? Unaniamsha sasa hivi? Hapana, bendera ishapepea vizuri huko, Simba kishafanya balaa. Kwa hiyo ikipendeza pengine kesho kama ungefanya holiday ili watu wote waende uwanja wa Mwalimu Nyerere kwenda kuwapokea Simba wanarudi kombe.
Ndio malengo yetu hayo.
Yaani mapumziko kwa ajili ya Simba Sports Club.
Ya, kitu kikubwa hicho. Ushawahi kufanya, ushachukua kombe, kuchukua kombe la klabu bingwa. Kuchukua kombe la klabu bingwa, usilete mapumziko kivipi? Kuchukua kombe la klabu bingwa, umeitia heshima nchi.
Kwa Mzee Malinyi watu wapumzike kwa sababu ya Simba Sports Club.
Umeitia heshima nchi.
Na inawezekana hilo kweli?
Inawezekana. Wewe ngoja ifikie utaniambia. Kama tutakuwa hai utaniambia litawezekana hilo. Kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika linakuja Tanzania. Unafikiri sherehe ndogo hiyo? Hiyo sherehe ndogo ndugu yangu? Sio masiala bwana. Tutapata heshima hiyo tu. Wala usio na wasiwasi, heshima tutapata, wala usio na wasiwasi.
Simba mnajeuri nyinyi.
Sana. Bendera imepepea. Kwa sababu kule mimi kwenda kupeperusha bendera ya nchi. Nchi dunia Afrika yote inaona kwamba kombe linakwenda Tanzania hilo hapo. Dunia yote inaona kwamba kombe linakwenda Tanzania.
Ushampiga Zamalek hapo.
Kabisa. Nyumbani kwa sio Zamalek, El Ahly, mimi nimempiga El Ahly. Ambaye huyo aliochukua mara nyingi, nishampiga huyu aliochukua mara nyingi.
Unamweza Al Ahly wewe?
Ndio namvua ubingwa maana kombe ananipa kabidhi mimi. Mimi sio kiboko kwa watu ubingwa.
Wewe.
Mimi sio kiboko kwa ubingwa. Kwa sababu hata mashine hii hapa nacheza na Almasry. Yule mwenzie pale mwenyeji wake, yule mwenzie ndugu yake anaombea mimi nitoke hapa.
Zamalek.
Anaombea nitoke hapa.
Zamalek anaombea Simba atoke.
Anaombea kabisa. Anaombea na Ramadhani, nafikiri alikuwa anaomba sana Ramadhani hii kwamba maombi yake yapokelewe, mimi nitoke.
Anasimama Kiamulaili anaomba Simba atoke.
Ananijua kabisa nilichomfanyia 2003 aamini. Na kikosi ambacho sio usajili mkubwa, ni usajili mdogo kabisa. Wakina Macho, wakina Matola. Wachezaji wa Kitanzania. Sawa, hawakuwa na sifa kubwa, hawakuwa na majina makubwa.
Wachezaji kutoka panga la Mwingereza tu hao.
Mimi nakwenda kucheza, nakwenda kucheza na namba 9 ya Afrika yuko ndani. Namtoa kwenye mashindano namba 9 ya Afrika. Unapoichagua timu ya Afrika, Hossam Hassan namba 9 Afrika, mimi namtoa pale. Sawa? Mimi namtoa pale. Mpira wetu wa Tanzania umekuwa. Renki yetu ya Tanzania imekuwa kubwa. Sasa hivi timu nyingi za Kiarabu zinapokuja Tanzania zinaogopa. Sio kama zamani walikuwa wakicheza na timu za Tanzania wanazijua, wanakuja kujichukulia matokeo na kuzitoa, kuzifunga. Lakini sasa hivi wanaogopa. Wakipangiwa timu za Tanzania sasa hivi wanaogopa. Wanatuogopa. Kwa hiyo tunamuomba Mungu kesho saa 1 wote tuko pamoja wana Simba, kwa umoja wetu na dua zetu timu yetu ipate matokeo mazuri, turudi hapa tuje tumalize shughuli.
Mzee Malinyi, wakati unaomba dua hiyo kuelekea mechi ya kesho majira saa 1, lakini kabla ya kufika saa 1, saa 10 katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Young Africans atakuwa mgeni wa Tabora United katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Kelele nyingi tayari tumezisikia, mikwara mingi tumesikia, mpaka mkuu wa mkoa tumesikia alichokisema. Msemaji wa Tabora United Christina Mwagala ametamba sana. Mechi ya kesho wewe Mzee Malinyi unaionaje?
Mechi ya ligi sawa sawa. Mechi ya kesho itakuwa ngumu, japo Yanga kubwa, Tabora ni timu ndogo, lakini tunasema mpira hauangalii ukubwa wako, mpira hauangalii udogo wako. Itategemea wachezaji wa Yanga wameamka vipi au wachezaji wa Tabora wameamka vipi. Mimi nafikiri tusubiri dakika 90 ndio tutakwenda kuenda kuamua mchezo wa Tabora. Tusichukulie sana kwamba wanasema ile matokeo yaliyopita, kwa sababu Tabora aliifunga Yanga goli 3, sawa sawa, kwa sababu Tabora ile kuifunga Yanga goli 3, mimi nasema sio kwamba kwa ubora zaidi Tabora, bali alibahatisha tu kuifunga Yanga goli 3. Aliwakuta wachezaji wa Yanga pengine siku ya kuamka vizuri, Yanga wakafungwa kwa sababu linki zao ni tofauti, Yanga na Tabora.
Tabora alibahatisha kuifunga.
Mimi nafikiri tusubiri dakika 90 ndio zitakazoamua mpira wa Tabora.
Kwa Mzee Malinyi, wewe huipi nafasi Tabora United kwenda kumsimamisha Young Africans?
Lazima kwanza nimpe nafasi Yanga kwa sababu Yanga ni kubwa. Kwanza Yanga ina usajili mkubwa kushinda Tabora.
Asilimia ngapi unaipa Yanga?
Sawa sawa. Yanga ina kocha mkubwa kushinda Tabora. Sawa sawa. Yanga ina uongozi, ina uwezo wa kifedha mkubwa kushinda Tabora. Yanga ina watu kushinda Tabora. Tao Tabora wenyewe Yanga. Au Tabora wenyewe wako ndani ya Yanga. Lazima ulielewe hilo. Au Tabora wenyewe wako ndani ya Yanga. Sasa Tabora akiifunga Yanga ni bahati mbaya tu. Mimi nafikiri tusubiri dakika 90 ndizo zitakazoamua matokeo. Tukisema sana tutakuwa hatuutendei haki mpira.
Mashabiki wengi wa Simba dua zao kesho ni Tabora United aweze kumfunga, amfunge Young Africans, either apate alama zote tatu au wagawane alama moja moja. Kwako wewe Mzee Malinyi, unaona dua hizi zitafanikiwa kweli?
Mimi ni mtu wa mpira. Mimi ni mtu wa mpira. Mimi kama nilivyokuambia, sawa sawa, hata hiyo dua ukiiomba, sawa sawa. Sasa nimuombee dua Yanga afungwe. Sawa sawa. Mimi kwa ajili ya nini? Mimi nataka nicheze mechi zangu. Sawa? Mimi nicheze mechi zangu.
Wao watu wa Yanga watakao iombee timu yao ili iweze kushinda. Na Tabora kama Tabora na wapenzi wajiombee wao ili waweze kushinda. Mimi natakiwa kwa kesho niko na timu yangu Cairo. Mimi siwezi kuiombea mpaka na kazi kubwa.
Kesho uangalie ligi ya NBC.
Sina kabisa hicho kitu. Kesho mimi na kazi kubwa ya nchi. Nimebeba nchi. Nimebeba mzigo wa Tanzania milioni 60 na.
Umepewa bendera.
Nimebeba mzigo wa Tanzania milioni 60 na. Niko Cairo. Na kwenda kufanya kitu Cairo. Ndio mawazo yangu yote kwa Cairo.
Unataka goli la mama.
Hayo ya Tabora nitawaachia wenyewe wawili, Yanga na Tabora.
Kesi yao utakuja kusikiliza ukirudi.
Watajuana. Nitakuja usini kirudi. Sasa hivi akili yangu yote, akili zetu zote ziko huko. Kwa tumebeba mzigo mkubwa wa Tanzania. Watanzania wote milioni 60 na wanaangalia huko. Nini kitatokea kesho?
Mzee Malinyi, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.